الصلاة والسلام، الصلاة والسلام عليك يا سيدي.
والمرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, ujumbe wetu wa Ijumaa hii ya leo una kichwa cha habari kinachosema usinipe samaki bali nipe ndoano. Ujumbe huu ndugu zangu Waislamu tunaoelekeza kwa kila yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia, amemneemesha kwa aina yoyote ya riziki. Riziki ziko za aina nyingi sana. Kuna riziki ya kipato, kuna riziki ya elimu, kuna riziki ya afya. Zote hizi ni riziki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Wako ndugu zetu wengi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaneemesha kwa neema hizo. Kuna wengine ambao kipato chao ni duni, watu maskini, lakini kuna wengine ambao Allah hakuwaneemesha kwa elimu na ujuzi wa aina yoyote, lakini vile vile kuna wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitihani ya maradhi na ulemavu wa aina mbalimbali. Sasa wewe na mimi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia miongoni mwa riziki hizo, ni jukumu letu kuangalia na kuwasaidia hili kundi jingine katika jamii. Ndugu zangu, kichwa cha habari cha ujumbe wetu, watu wengi wanasema huu ni mfano wa Kichina, lakini sisi tuna mfano mzuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunahadithiwa na Anas ibn Malik kwamba siku moja alikuja mtu miongoni mwa Al-Ansari, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amezidiwa na matatizo. Huyu mtu anafahamika kwamba hakuwa ni mtu ombaomba, wala hakuwa akipita barabarani akiomba, kwa sababu alikuwa anajua kuomba ni jambo lisilostahiki na la aibu, lakini mambo yalimbana. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, unamiliki kitu chochote? Akasema ndio, ninamiliki chombo ambacho tunakitumia nyumbani, lakini vile vile na kipande cha nguo ambacho kinatumika katika kujifunika na wakati mwingine kuvaa kama kikoi au saruni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda nyumbani kaniletee hivyo vitu viwili. Yule bwana akaenda, alikuja kuomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amepewa jukumu lingine. Akaenda nyumbani akachukua vile kipande cha nguo, akachukua na kile chombo alichokuwa kikitumia nyumbani, akakileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko mbele ya masahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyosha akasema, jamani, nani atakayenunua vitu hivi? Akaanza kuvipiga mnada mbele ya yule bwana aliyekuja kuomba. Mmoja akasema, mimi nitanunua kwa dirham ya Rasulullah. Mwingine akasema, mimi nitachukua kwa dirham 2 ya Rasulullah. Watatu akasema, mimi nitachukua kwa dirham 3 ya Rasulullah. Na pale pale kile chombo kikawa kimeuzwa kwa dirham 3. Hapa tunajipatisha funzo kwanza la uhalali wa minada. Lakini funzo jingine ambalo tunalipata vile vile ni kwamba wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na shida ya vile vitu vya ule mtu. Hakuna mtu ambaye ana shida la birika ambalo limechakaa, la mtu ambaye kusema kweli labda ni fakiri alinunue, atamsaidia nini? Hakuna mtu ambaye ana shida na shuka na kipande cha saruni ambacho kimevaliwa na kinaonyesha kwamba labda kimechakaa kwa sababu alikuja kuomba hali yake ni mbaya, lakini walikuwa wanajaribu kumsaidia yule mtu aone kwamba kilichomfaa ni mali yake, ni cha kwake, kuliko kumpa mtu kitu bila mukabili wa aina yoyote. Ingeweza kumfanya aone kwamba amesaidiwa na ingemvunja moyo katika nafsi yake, au angejihisi kwamba yani si vizuri. Kwa hiyo masahaba wanaonyesha mfano mzuri sana wa kununua vitu labda hata ambapo havihitaji kwa lengo la kumsaidia Muislamu mwenzetu. Ndugu zangu, katika hili vivyo kuna fundisho. Sisi leo tunapita, tunatembea, tunawakuta watu wengi wanauza mabarabarani. Unamkuta mama mzee au mama mtu mzima na watu wake watatu, hali zao taabani, amepanga pale anauza bamia. Kwa nini usinunue zile bamia kwa bei ya maradufu kuliko ile ya sokoni? Utakuwa umemsaidia, kwa sababu utakuwa hujampa, bali umemsaidia katika kile ambacho anakifanya, kuliko kuanza kumwambia bamia zote hizi zinanunua kwa shilingi 500, kwa sababu ni maskini ana shida, anasema haya nipe, nitaona kutafuta zingine. Lakini kwa nini usinunue bamia zote zile kwa shilingi 3000? Sema mbona umezidisha hela? Mwambie chukua, tunaenda kanunue zingine. Hata kama huna shida zile bamia zichukue, utakwenda kuwapa watu wengine. Haya ni mafundisho ambayo tunayapata katika hadithi hii, kipande hichi cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza kwa dirham 3 vile vyombo, Akamkabidhi yule bwana, akamwambia, bwana, gharama zako ni hizi hapa, mali yako ni hii hapa, sasa chukua hizi dirham 2, nenda kanunue chakula na vifaa vya nyumbani, na hii dirham 1 nenda kachukue shoka na mpini niletee. Yule bwana akaenda akanunua shoka na mpini akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe kwa mikono yake mitukufu akauingiza shoka kwenye mpini wake na akaupigilia vizuri, na akamwambia, chukua shoka hii, nenda msituni katafute kuni, tusionane mpaka baada ya siku 15. Kuni za kuuza, sio za kazi nyingine. Yule bwana kaingia msituni, kaanza kutafuta kuni, kukata kuni, anapanga nyumbani kwake, anauza. Kweli alivyokuja baada ya siku 15, uso wake umenawiri na ana fedha na ana akiba ya ziada. Tayari amekwisha kuwa mjasiriamali, tayari ana sehemu ya kupatia kipato chake cha halali. Ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza na ambao Allah amewaneemesha ima kwa kipato cha mali au kwa kipato cha elimu au kwa kipato cha cheo au kwa kipato cha afya, kuna haja kubwa sana ya kuiangalia jamii yetu. Tunao maskini wengi sana ambao hatuwajui kama ni maskini. Ni maskini ambao hawapiti katika milango ya watu wakaomba. Ni maskini ambao wanajitunza, ni mutaafifin, wanajizuia kuomba. Ukiwaangalia utadhania kwamba wao ni matajiri, kumbe hawana. Hawa maskini ndugu zangu, tusiwafundishe kuombaomba. Mtu anapokuja kukuomba, basi unampa shilingi 5,000, mara shilingi 50,000, au unampa 100,000, atakwenda ataitumia katika mambo yake, itakwisha, atarudi kuomba tena. Kwa nini tusiwe na mpango wa kuwapa hawa watu miradi au tukawafundisha jinsi gani ya kuvua samaki na tukawapa na ndoano wakawa wanavua wenyewe bila kuliko kuwapa samaki, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya kwa huyu sahaba wake. Tunao watu wengi ndugu zangu mitaani, tunao akina mama wajane ambao ukiwaona unaweza kusema kwamba hawana shida, lakini kweli wanaweza kuwa wanakula mlo mmoja kwa siku, tena sio wa moto, kiporo. Inawezekana wanaishi maisha ya dhiki. Hawa ndio watu wa kuwatafuta, kuwapa, kuangalia ujuzi gani wanao. Kama ujuzi wake ni fundi cherehani, mtafutie mashine ya cherehani, mtafutie na mtaji wa vifaa, mtafutie na sehemu ya kumweka, mwachie cherehani pale. Huyu utakuwa umempa ndoano na wala hujampa samaki, na atalea watoto wake na atakuwa katika maisha mazuri zaidi. Au labda anauza mkaa, mtafutie mtaji wa mkaa. Au labda anafanya biashara ya matunda, muongezee biashara yake, mtengenezee sasa kibanda cha matunda, awe anakaa pale anauza matunda yake katika kibanda ambacho ni kizuri na ana mtaji, utakuwa umemsaidia. Tunao ndugu wengi sana ambao wana ujuzi mbalimbali, wengine ni walemavu, mtafutie basi hata freezer akae kama na baskeli yake, anaweka barafu au anauza iskrimu au anauza samaki pale katika lile freezer, linamuingizia fedha. Hivi ndio vitu ambavyo ndugu zangu tunatakiwa tuwasaidie watu ambao ni wa kipato cha chini na ni maskini ambao hawapendi kuombaomba. Wako wengi sana ndugu zangu Waislamu mtaani. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usinipe samaki bali nipe ndoano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita alitoa mafundisho haya ambayo leo katika jamii yanaonekana ni methali za Kichina, lakini ukweli kabisa haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wito wangu kwa taasisi zote za Kiislamu, watu wote wanaojishughulisha na kheri waangalie kundi hili jinsi gani wanaweza kuwasaidia maskini kwa kuwafundisha jinsi gani ya kuvua samaki na sio kwa kuwapa samaki. Jazakumullahu khaira.